Hivi.
Ehe.
Hii si mtandao haukatiki yani.
Lakini si umeninunulia mwenyewe.
Yala ndo lakini nitumie Uarabuni nikasema mapenzi kwa sababu mapenzi ni mubashara.
Umeona?
Nakupatia weye.
Sasa ndio hivyo mume wangu, ndio maana nakupenda, unajua? Ndio maana nakupenda wewe.
Naam, naam, naam.
Sababu unajua.
Jamani mapenzi haya nitatiza mie.
Eh? Nani atakayenisuka mie? Eh? Halo vipi?
Odi.
Karibu.
Odi.
Kulala siwezi, chakula siwezi.
Karibuni. Vipi?
Jamani mapenzi.
Bwana msanii, ngoja kwanza bwana.
Nini tena?
Tuende chooni kwanza.
Mbona piga kelele ndugu yangu?
Chooni kwanza, kwanza tuulizane, chooni imetokea kufanya nini mpaka nyota hauna mimba?
Bwana tunasumbuliwa na tumbo kinyama, nasumbuliwa na tumbo kinyama.
Masumbuko tumbo nyie.
Mmekula nini huko?
Sasa sikia.
Saidia hata ndoo niende chooni ndugu yangu.
Sikilizeni, kachukueni kopo kule.
Hebu chukua makopo kwanza.
Alafu njoo hapa naelekeze kule chooni.
Nyora mawili na wewe, fanya haraka nyora mawili.
Ah. Jamani.
Ya sasa nyie sasa, kitu cha kufanya nyie hapa.
Tia maji, tia maji, tia maji, tia maji.
Eh.
Haya maji tunakwenda chooni kule. Inabidi aende moja moja.
Kwani wapi? Kwani wapi? Kwani wapi?
Chooni subiria kwanza, weka kama unanyolewa hivyo.
Mimi nataka niwe wa kwanza.
Kama unanyolewa, usitaka kwenda chooni, sharti la kwangu mie la nyumba yangu mie, na kusimamia mie, na kusimamia ukitaka unataka kwenda chooni, na kusimamia mie.
Eh? Chooni.
Ndio masharti ya nyumbani.
Tunaingia humo humo au unasimamia wapi?
Ah, tunaingia wote kwa sababu unaweza kukosa msaada hapo, unaweza kuteleza kipindi wafungua kifurushi kile, wateleza anguka chini.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza ndugu yangu. Kwa hiyo chooni huko.
Mbona mbona kama sikuelewi?
Chooni huko kwani mtu unaingia na naingia na wewe au unaingia peke yangu?
Ah, kuna kuteleza ukavunjika nguu yahe.
Kwani mimi kilema?
Na sio kilema, umebanwa sana wewe, tumbo linakusumbua. Nyinyi mmekula nini kwanza?
Kwa hiyo mimi naenda chooni, mimi naenda chooni.
Nataka nimsimamie mmoja mmoja.
Na msindikize.
Nani sasa usimamie?
Mmoja mmoja namsimamia.
Ndo masharti
Ah, mimi tumbo linaniuma bwana.
Ndio masharti ya
hapa.
Shemeji na wewe unashadadia kabisa
kwenda huko chooni.
Ah, tunaingia kusimamie.
mtu anipeleke chooni bwana kumsimamie.
Kwanza nakusimamia
Wewe kijana.
Ah, wewe niache wewe.
tu. Eh?
Wewe kijana, twende nikakusimamie. Labda twende
Wewe unakubali kwenda kusimamiwa chooni? Nenda kasimamiwe na ndevu
Kwani
Ah.
zote hivyo.
nikakusimamie chooni.
na ndevu zako kwa utakusimamia si mwanaume mwenzio.
Ah, basi mimi bwana nitakunya. Nenda kunya hata kichakani.
Alafu shemeji unaonekana uko pamoja na huyu jamaa.
Mimi naenda kunya kichakani.
Ah, ndo masharti ya nyumba yangu.
Hapo niache wewe bwana wewe.
Na ndevu zenu hizo kaka, uchafu wa sumaku. Twende nikasimamie moja moja.
Sasa wewe ushaona nina ndevu kama hizo kwa sumaku, sijui wa sumaku hapo niambie niende chooni ukanisimamie.
Wewe si unaumwa, nyie hamuumwi sasa hapo.
Sasa chooni.
Mume wangu asikusumbue, hamna leo na mwatumbo hapa.
Nenda kamsimamie
Njoo kae mume wangu.
Shemeji chooni ukasimamiwe, shemeji chooni ukasimamiwe.
mkeo.
Wasimamie wewe mwenyewe.
Chooni ukasimamiwe.
Basi upeleke tena wapeleke mie.
Wapeleke wewe, alafu simamie mmoja
Akanisimamie nani?
Mimi mwenyewe.
mmoja.
Shemeji anakusimamia wewe?
Eh.
Simamia mmoja mmoja.
Chooni.
Shemeji watu ndio mimi kamsimamie.
Eh.
Ngoja kwanza nianze mimi.
Chukua kopo, chukua kopo.
Ah, ngoja
Ngoja kwanza nianze
Mume
nianze mimi.
mimi.
wangu nenda.
Mimi
Mimi siwezi kaida.
Mume wangu nenda.
sasa mke wangu mie ndo amtakanyie na wasimamie kule.
Bwana. Wewe huwezi kumsimamia wewe.
Mimi nakuja hata vichakani. Mimi nakuja hata vichakani. Shemeji wewe na mume wako neno moja.
Hamna anayebana bwana.
Wewe hujabanwa.
Shemeji na mimi mambo yenyewe tayari shatoka na tumbo lishakata.
Hujabanwa. Acha tena.
Eh bwana,
Afadhali.
Ngoja wewe tena kuja hata vichakani
twende tukanye porini.
Kwa hiyo muondoke.
mambo gani?
Nendeni mkagongwe na majoka huko.
Sitaki.
Muondoke.
Ndio, potelea pote.
Kuna mijoka yote.
Haiwezekani mtu chooni usimamiwe.